Tuna habari njema kwa wanabodaboda, tuna habari njema kutoka kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo anawapenda vijana, na kuna fursa ambazo nyinyi natakiwa mzifahamu. Muache maneno ya mtaani kuwadanganya. Tunawapa fursa ambayo ni ya kweli, ambayo hata nyinyi tutaifanya kwa vitendo. Sawa eh? Hapa Mpapa, kata hii ya Mpapa kwenye wilaya hii ya Momba, sawa? Hili ni jimbo la Momba. Sawa jamani eh? Katika vitu ambavyo inatoa, ina maana kwamba ni mikopo. Ipo mikopo ambayo haina riba. Na bodaboda nchi nzima wamedhihirisha kwamba hamna bodaboda nchi nzima waliopewa mkopo kutoka halmashauri 4% wameshindwa kulipa. Nchi nzima bodaboda ni walipaji wazuri wa mkopo. Hii pesa haina riba, si ndio? Zipo halmashauri ya kwenu hapa ya Momba. Sasa basi, wito tunaotoa ni kwamba ni kuunda vikundi, kwa maana kwamba vikundi kwa ajili ya kununua pikipiki, kwa sababu pikipiki inafahamika bei yake. Mama Samia anawapa pikipiki ili muweze kuboresha maisha yenu, lakini pesa ile unairejesha taratibu taratibu. Ukimaliza kurejesha wala hamna shida, haina riba wala hamna masharti mengi ya kukopa. Ina maana ni wewe uwe na NIDA, uwe na leseni, mnavyo kwamba leseni kwa sababu kile ni chombo cha moto, ili uweze kukiendesha vizuri. Ukishakuwa na leseni, mnatengeneza katiba. Ukishatengeneza katiba, kinachofuata sasa ni kusajili kile kikundi halmashauri, ambapo kusajili ni bure, hamna shida. Baadaye unapata mkopo maadamu una NIDA yako. Hamna kusema sijui unaleta hati ya nyumba, sijui unaleta vitu gani, hamna.
Nimeona vijana wengi ni watafutaji, mnapambania fursa zenu, na hiyo ndio sera ya Chama cha Mapinduzi. Tutafanya siasa na uchumi. Lakini sambamba na hilo, habari ya mikopo katibu ameielezea vizuri, ndivyo lilivyo. Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameamua kutuwezesha sisi vijana, wakina mama na watu wenye ulemavu kwa kutupatia mikopo ya 10% ya halmashauri isiyokuwa na riba. Wakina mama 4%, vijana 4% na watu wanaoishi na ulemavu 2%. Kwa hiyo niwaombe sana vijana wenzangu, tuitumie fursa hii ili tuweze kujikwamua kiuchumi. Na bahati nzuri sana tulionayo ni kwamba mikopo hii haina riba. Unachukua milioni 10, unairejesha milioni 10. Na kwa uzoefu ambao mimi niko nao, na ndio utaratibu wa nchi nzima, ukifanikiwa kupata mkopo huo, miezi mitatu ile ya kwanza ni bure, hurejeshi hata shilingi 100. Unaanza kurejesha baada ya miezi mitatu. Kwa hiyo tunaamini utakuwa umetengeneza faida kubwa. Jamani, hapo vipi? Basi tumpigie makofi rais wetu. Umeona raha yake? Hauweki dhamana ya nyumba, hauweki dhamana ya shamba, hauweki dhamana si ya bata. Wewe unaenda, dhamana yako ni kikundi, yani nyinyi mnaoaminiana. Kwa hiyo tutumie fursa hii tutengeneze vikundi miongoni mwetu tunaoaminiana. Lakini hata kwenye kikundi huko tunayo fursa pia ya kuweza kukopa mtu mmoja mmoja, lakini tukiwa ndani ya kikundi, nalo linaruhusiwa. CCM oye! Samia oye! Kwa hiyo niwaombe sana vijana wenzangu wa Mpapa, tuachane na zile zana za kuanza kulialia hatuna mitaji, wakati serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetusogezea mitaji.
Kwa kweli sisi bodaboda tunapambana, na kwenye jambo la mkopo tunamshukuru Mama Samia kwa hiyo fursa aliyoitoa. Tunamshukuru sana na tutajitolea sisi kama bodaboda kuingia kwenye huo mkopo ili tupate hizo bodaboda, maana asilimia kubwa sisi kama bodaboda tunategemea bodaboda ndio zitulishe, zilishe mama zetu na sisi pia. Tunawashukuru sana. Karibuni muendelee kututembelea.
Sisi tunashukuru jamani kwa ujio wenu, kwa uwepo wenu. Tunashukuru sana. Hiyo mikopo kwa kweli Mama Samia ametisha. Tunamshukuru sana Mama Samia Na vijana tuamke, mwenye leseni na mwenye NIDA, hizi ndo fursa pekee. Ukiferi hapa ndo basi, ukifaulu ndo maisha yenyewe. Mama Samia asemaje? Kwa mfano asemaje? Vijana wetu sisi napenda mimi kuongea la mwisho kwamba hivi tushirikiane kwenda kumpa kura Mama Samia. Tushirikiane, tuungane wote kwa pamoja. Usidanganyike nao, sijui reform no, sijui reform, sijui nini. Tusidanganyike nao. Utaenda utavunjika bure hata kusaidia mtu yote. Ukiwa chama cha CCM mnakuwa na amani.